Bwana, jana tumemua Maniu kashinda, yani katuchania mkeka kiufupi.
Huu hapo tena nani?
Uwa Maniu.
Sasa ana kikosi kizuri bana.
Bana.
Huwa Maniu basi mbona kwa hivyo lakini.
Uwa Maniu, Maniu hata angekuwa na kikosi cha mizinga. Uwa Maniu.
Yaani sio kumtumainia, nothing to hope for nothing.
Maniu you are dead.
Eh, Maniu.
Hamna haja,
Eh, bora umwambie.
Umesikia sasa?
silembe mwandiko.
Eh.
Umesikia? Unajua ule sema wa nani? Wa nani? Dunia tambala bovu.
Yeah, I remember.
Nalidekea kwa shida hili.
Usemi huo unasema ni wimbo. Usemi unasema dunia tambala bovu.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Mimi ndo nimeharibu hilo tambala.
Ah ah.
Yesu wangu.
Ilikuwaga tambala zuri tu na safi, hata halina shida yote.
Wewe ndo unaleta shida duniani.
Nikashonea nguo yangu, watu wakaniambia hujapendeza, mke wangu naye akaniambia hujapendeza. Nikaja nikaharibu mtu ingia sala yote all over the
Ai.
Ah.
world.
Ndio hili.
Sio hili.
Ndio maana tunateseka.
Ai, ila ile ai.
Lipo lenyewe si nimeliharibu, ili si inaonekana nzuri na rangi utulili, shape nalo.
Sasa kwa ilikuwa bovu sana. Eh.
Shepu nalo leo.
Ile kitandani tu umeme.
Ah.
Ili hapo.
Unanichanganya.
Bwana, hivi unajuaga msemo unaosemaga nani dunia tamu? Sasa
Eh, kweli dunia tamu.
Dunia tamu. Dunia tamu.
hii msitangaze. Mimi ndio huwa natia sukari.
Kwa hiyo ndio mfano dunia imekuwa tamu maana.
Exact. Lakini kuna watu hawana fadhila, hawana shukrani. Unatia dunia sukari unakuta yeye kazama chumvini.
Ah, wabaya.
Nitadili nao sawa.
Sasa wanaharibu brand yako, reputation yako inakuwa
Sawa mimi.
Na
Listen, mwakani naanza kutia magadi.
ah.
Tutafika mbali zaidi nitatia mpaka ndimu. Tutafika mbali nitatia mpaka pilipili. Iwe dunia ya Kihindi.
Eh bwana.
Kila ukilamba sehemu chungu.
dunia inakuwa chungu tena. Chungu au chachu hapo.
Uwa Maniu hapo.
Vyovyote mimi.
Chote kwa dunia ulimawe.
Dunia yako mimi naiunga mimi. Mimi ndo naiunga wenyewe.
Sasa umesikia?
I say nani nani?
Hapo nyuma niliazimaga nguo nikaenda nayo kwenye event.
Huwa hapa mani, huwa mani kwanza.
Manio alishamua mara nne.
Unasikia? Hapo nyuma hapo niliazimaga nguo nikaenda kwenye event ndugu zangu.
Eh, na huyu hapa. Ngoja niwe na mabeki eh.
Mbona mnisikilizi?
Sawa eh.
Mnanichanganya nyie. Hapo nyuma hapo niliazimaga nguo nikaenda kwenye event moja.
Sawa.
Watu wote wananishangaa. Wengine wanacheka, wengine wanasikitika kabisa.
Huwa hapa.
Ndio nikagundua usemi kwamba nguo ya kuazima haistiri matako.
Nataka kumaanisha nini?
Sasa hapo atamaanisha nini? Mitako yote iko wazi. Yaani mitako ndembe ndembe.
Kwani ilikuwa event gani?
Ah, si harusi ndugu yangu.
Harusi? Kwanza kwa ameenda kwenye harusi, wewe umeenda kuonyesha manani yako.
Makalio. Yaani kiufupi ameenda kufanya mashindano na bibi harusi. Unamtaka bwana harusi au vipi? Bibi harusi yeye kaya ficha. Wewe umepeka wazi. Pa pa. Leteni zawadi, mitako ipo hewani.
Alafu anatoka na anatoa usemi wa kujisifu ujinga uliofanya.
Serious.
Hivi are you conscious mind well in brain capacity?
Sasa mbona unajisifia ujinga eti nikagundua nguo ya kuazima haisili na umeacha wazi mwenyewe.
Nguo ya kuazima I still man.
Sasa mbona usemi wangu na maana nzuri tu?
Sema kweli wewe.
Maana nzuri ipi hapo? Hapo kizuri kipi?
Hapo kizuri kipi? Ayo wewe acha wazi. Rangi yake, ima harufu yake.
Afu huyu vipi huyu? Hebu toka toka hapa na nani
Oa achana bwana.
Wewe na Maniu
yako.
Uwa Maniu.
wote mmeacha wazi.
Uwa Maniu bwana.
Toka basi hapo unakuja kutulia nuksi na laana sisi.
Unaona? Laana harufu.
Wahenga.